Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la CPRC Tanzania. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo siwezi kuyaelezea na mengine labda tutasikia wakati wa historia, lakini niwe nimetangulia kumshukuru Mungu kwa fadhila zake. Nimshukuru Mungu kwa rehema na fadhili kuu alivyoendelea kuifadhili huduma hii ya CPRC kama kanisa linalojitegemea na kujiendesha kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya upendo wake alipoweka maono ndani yangu na kunichagua miongoni mwa watu wengi, kunifanya kuwa mbeba maono ambaye sikustahili kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa neema yake alinistahilisha na akanichagua niwe miongoni mwa wabeba maono ya kazi yake kubwa, si tu Mwanza bali mikoa yote inayounda Tanzania, au kwa maana ya Tanzania bara na visiwani. Lakini si tu kwa ajili ya Tanzania bara na visiwani, maono haya yanalenga kwenda ulimwenguni kote. Ninamtukuza Mungu nikimshangilia moyoni mwangu kwa ajili ya jambo hilo kila wakati ninapowaza, ninapokumbuka jinsi Mungu alivyoniita na kule Mungu alikonikuta, kona aliyonikuta nikiwa, akaniokoa. Na mimi sikujua maskini kama ana mpango mkubwa namna hii na maisha yangu, lakini kumbe Mungu alikuwa ananiwazia mema. Bwana asifiwe sana. Hivyo sifa na utukufu namrudishia yeye pekee, lakini kipekee kabisa ninamshukuru mke wangu ambaye amekuwa mtu wa karibu kabisa kulisababisha niwepo, akinitia moyo, akinisaidia katika hili na lile. Wanasema ukiona mwanaume amefanikiwa, basi tambua kuna mwanamke mwenye hekima ubavuni mwake. Haleluya. Yupo ambaye anamjaza hekima. Wakati mwingine upepo wa mbisho unapotokea unatamani kurudi ulikotoka, lakini akiwepo mtu mwenye hekima hapa anakwambia songa mbele, Bwana yu pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo shukrani zimwendee mke wangu, lakini familia yangu, kwa maana ya watoto wangu kabisa wa kibiolojia ambao hawajawahi kuniacha hata wakiwa mbali, bado wamekuwa wakinikumbusha kuendelea na kazi hii, wakiniulizia habari ya kanisa linavyoendelea, na mimi nawaambia tunasonga mbele na Yesu. Haleluya. Na bila kusahau kabisa kanisa mama, kanisa mama kwa maana ya madhabahu mama, ambao wamekuwa watu wa karibu kabisa, saa nyingine wakinishikilia hata mkongojo pale nilipohitaji kutembelea fimbo, wamekuwa wakinishikilia mkongojo, wananiambia mtumishi, lazima tufike mahali Mungu anataka. Mungu wa mbinguni awabariki sana kanisa lote la mahali hapa. Mungu awabariki. Najua ni mbali tumetoka, na kwa umbali huu tunasema Mungu amekuwa Ebeneza kwetu. Haleluya. Na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji ambao kwa ukweli walikuja kila mmoja kwa stahili yake. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja alikuja kwa stahili yake. Kuna wale ambao walikuja kwa kuongozwa na Bwana. Bwana aliwasemesha, walipomuuliza Bwana akawaongoza kuja kuungana na maono pamoja na mimi, kwa sababu maono haya ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ninayabeba tu, ninasimamia, ninayatengeneza katika ufahamu wa kibinadamu, lakini mwenye maono yupo ambaye anayatengeneza na mpaka kuzaliwa na naanza kuaksi au kuonekana yakiangaza mpaka watu wengine wanayaona. Mungu wa mbinguni awabariki sana wachungaji ambao tunafanya kazi pamoja katika maono ya Mungu. Kama nilivyosema, kila mmoja alikuja kwa staili yake. Kuna wale waliomba Mungu, Mungu akawaongoza, lakini kuna wale tulikutana tu darasani.
Tulikutana tu darasani katika masomo ya theolojia na wakaona kuna kitu. Saa nyingine hawakuona maono, hawakusikia unabii, lakini walijiridhisha tulipokutana katika masomo darasani, wakaona kile kilichoko ndani kinawafaa, na ili wakipate lazima waje tuungane pamoja. Na nyinyi nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Nasema Mungu awabariki. Na wachungaji wale ambao tunawazaa sisi hapa, yaani ambao wanazalishwa na madhabahu hii, nao tayari tunajua katika ufahamu wa maono na wanaendelea kutumika bila kukata tamaa. Nasema Mungu pia awabariki. Na wale ambao tunawatarajia muendelee kuzaliwa, mkue na muingie kazini, tunawakaribisha katika shamba la Bwana, maana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bado tunawataka kabisa muingie shambani. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea hapa siku moja na viongozi, nikawaambia huduma yetu haina ubaguzi. Biblia inasema kwa Yesu alipokuja kutuokoa hakuna mtu mme wala mtu mke, hakuna mtumwa wala muungwana. Wewe hata kama ni jinsi ya kike, ukisikia umeitwa, wewe njoo tu tukuthibitishe, alafu tukutengeneze, utufahamu vizuri na sisi tukufahamu vizuri, tutakutuma shambani ukaifanye kazi ya Mungu aliyokuitia. Haleluya. Hatuko hapa kwa ajili ya kukandamiza jinsi ya kike au ya kiume. Kwa hiyo tunatambua sote tumeokolewa na sote Mungu anatutaka tuifanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa niaba ya huduma au kanisa la CPRC kufika leo. Sitaki kusema mengi sana kuhusu huduma, tutasikia kwenye historia, lakini niseme kwa ujumla ninamshukuru Mungu kama mwakilishi wa kanisa la CPRC Tanzania na baadaye international au kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla ya historia nilitaka nifanye utambulisho. Kwa sababu ibada yetu ni ya kushukuru Mungu, ndio tunaelekea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa viongozi, kama mko nje, muwe na utulivu, mkae dakika chache nifanye utambulisho ili tuendelee kupunguza tukielekea kwenye kutamatisha ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wako viongozi nje ambao natambua ni viongozi, naomba waingie. Kama nilivyokwisha kusema, mimi ndiye kiongozi, askofu mkuu na muasisi wa kanisa la Christian Pentecostal Revival Church Tanzania. Nilipozaliwa tu hivi siku ya 8 nikiwa kijana wa 10 katika tumbo la mama yangu, nikapelekwa madhabahuni kuwekwa wakfu katika madhabahu ya CDA. Mama yangu alikuwa MCDA SS, yani wa Adventist wa Sabato. Bwana asifiwe sana. Na mchungaji akauliza mama, mtoto anaitwa nani? Akasema mimi nimemleta tu awekwe wakfu, wala hata sijampa jina, mpe jina. Kwa hiyo jina langu nilipewa madhabahuni. Mchungaji akanipa jina kwamba huyu ataitwa nabii wa Bwana, mhubiri wa Injili Sefania. Ndio maana jana nilikwambia mimi ndiyo nabii. Bwana asifiwe sana. Lakini nabii ambaye hana bango kabisa. Na nikabarikiwa nilipokuwa kufikisha umri wa miaka 12, sikuendelea tena na ile madhabahu, nikawa nimefanya uchaguzi kujiunga na makanisa ya Kipentekoste au ya kiroho. Wakati huo naitwa Swedish, kabla haijagawanyika kuwa FPCT na mengineyo yaliyotoka.
Na mchungaji wangu akawa ameniuliza jina la ubatizo, na kama alivyofanya tu yule binti nani yule? Binti Herodia. Nilienda kumuuliza mama na mimi mama, mchungaji anataka jina ili tukabatizwe. Mama kaniambia, wewe uliitwa na mchungaji madhabahuni Sefania. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikasema kwa sababu nilipewa na mchungaji madhabahuni sitabadilisha, nitaenda kubatizwa hilo hilo. Nilikuwa sijaelewa kabisa. Ila mama tu alikuwa anakumbuka yale maneno. Ndio maana tukiweka wakfu watoto huwa tunatamka vizuri taratibu ili wale wazazi wakumbuke, wawaigizie watoto wao. Mama alikuwa anakumbuka tu kwamba mchungaji alisema utakuwa nabii wa Bwana, utakuwa mhubiri wa Injili Sefania. Kwa hiyo na mimi nikashika hivyo, mimi ni nabii wa Bwana, ni mhubiri wa Injili. Nikaenda kumwambia mchungaji, akasema ni jina zuri sana. Basi tukaenda kubatizwa. Ilikuwa tarehe 24 ndio tulikuwa tunaandikisha maandishi mwezi wa 12 majina yetu. Desemba tukaenda tukabatizwa tarehe 25 asubuhi. Bwana asifiwe sana. Tukamaliza tukarudi tukaja kuendelea na ibada. Kwa hiyo nikawa nimezaliwa mara ya pili tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1984. Inawezekana wengine mlikuwa mjazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Bwana alinishikilia. Nikaendelea tangia wakati ule. Nabii mmoja akanitabiria kwamba utakuwa mhubiri mkubwa wa kimataifa. Na mimi sikujua, wakati ule nilikuwa kama na miaka 15, 16 hivi. Basi sikufuatilia sana ule unabii. Tulikuwa tumekusanyika mahali fulani kwa ajili ya mikutano ya Pentecoste. Na lakini neno nililikumbuka. Nikaendelea tu. Ujana ukapita na maisha ya ujana yakapita. Nikijaribu kwenda hivi, mkono wa Mungu unanirejesha tena. Nikijaribu kulala huko, mkono wa Mungu unanirudisha tena. Nikamtukuza Kristo mpaka Mungu aliponiita sasa kuanza kufanya huduma katika kanisa. Nimeshakuja huko mjini sasa mwaka 1990, na nikamtukuza Mungu kwamba 1996 ndipo nilijiunga na huduma ya Anglican na nikawa chini ya mchungaji Edward Petro Kibiti, akanilea mpaka Bwana alipokuwa ananikumbusha wito wa kumtumikia Mungu. Na nilipoenda kumwaga aliniambia, mimi siwezi kukatalia, lakini ninachoona ndani yako ni kitu kikubwa ambacho sina tafsiri yake, na kuombea Bwana akubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu kuniachilia wakati huo nikiwa mwenyekiti wa kikundi cha maombi katika kanisa la Anglican, kikundi cha Uamsho, na namtukuza Mungu. Mengine tutayajua kwamba mwaka gani sasa tulianza huduma hii ya CPRC. Bwana asifiwe sana. Pamoja na safari yote ya maisha bado nipo. Mwambie mwenzako, askofu bado yupo. Umemwambia kweli? Bado nipo pamoja na safari yoyote. Mimi sijui kama umeyeyuka, lakini mimi bado nipo. Haleluya. Kwenye Biblia pameandikwa usijidhuru, wote tupo. Haleluya. Nataka nifanye utambulisho tu kwa ufupi, alafu baadaye tutasikiliza historia na itakuwa imeunganisha vizuri. Itakuwa imeunganisha vizuri. Nataka kutafanya utambulisho wa viongozi katika nafasi